Katika kile kinachoonekana kama kuongezeka kwa mivutano ya kimataifa, Israel imeiomba rasmi Marekani kurejesha operesheni za kijeshi dhidi ya wapiganaji wa Kihouthi nchini Yemen kufuatia mashambulizi mapya dhidi ya meli za kibiashara katika eneo la Bahari ya Sham na Ghuba ya Aden. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha runinga cha Kan cha Israel, ombi hilo limewasilishwa wakati mashambulizi ya Houthi yakiwa yameharibu meli mbili wiki iliyopita na kuua takribani watu wanne. Waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Irani ambao wanadhibiti maeneo makubwa ya Yemen, ingawa si serikali inayotambulika kimataifa, walikuwa wamefikia makubaliano ya usitishaji vita na Marekani mwezi Mei, hatua iliyositisha mashambulizi yao dhidi ya meli kwa takribani miezi miwili. Hata hivyo, wiki iliyopita wamerejea tena kwa nguvu, wakiua na kuharibu mali kwa kiwango kikubwa. Israel imewaambia maafisa wa Marekani kuwa mashambulizi ya Houthi hayawezi tena kubaki kuwa tatizo la Israel peke yake. Afisa mmoja aliyezungumza na Kan alisema kuwa Yerusalem inataka mashambulizi ya pamoja ya nguvu zaidi dhidi ya malengo ya utawala wa Houthi, si mashambulizi ya anga pekee ya Israel, bali pia mashambulizi mapya kutoka Marekani na uwepo wa ushirikiano wa mataifa mengine. Afisa mwingine wa usalama ambaye hakutajwa jina alisema kuwa ombi hilo la Israel limechochewa na ongezeko la uchokozi wa waasi hao, akisema zinahitajika juhudi za pamoja za kimataifa ili kuwafanya Houthi waelewe kuwa wapo hatarini. Ripoti hii ilitolewa siku ya mwisho ya ziara ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jijini Washington, lakini haikufichua kiwango cha uwasilishaji wa ujumbe huo kama uliwasilishwa na Netanyahu binafsi au kwa njia ya kidiplomasia ya chini kwa chini. Wakati huo huo, waasi wa Kihouthi waliendelea na mashambulizi yao ya makombora dhidi ya Israel ambayo hawakuwahi kuyasimamisha hata walipokuwa kwenye usitishaji vita na Marekani. Alhamisi asubuhi wiki iliyopita, kombora la kwanza lilizuiwa kabla ya kuingia Israel, huku kombora la pili lililovurumishwa usiku kabla ya saa 4 usiku likishindwa kufika Israel na hivyo halikusababisha tahadhari ya ving'ora. Kiongozi mkuu wa Houthi Abdul Malik alitangaza kuwa kundi lake litaendelea kushambulia meli yoyote ya mizigo yenye uhusiano wowote na Israel iwapo itajaribu kupita katika Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden au Bahari ya Arabia. Alisema mashambulizi hayo yataendelea kadri mashambulizi ya mzingiro wa Gaza yanavyoendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alitoa wito kwa Irani kutumia ushawishi wake kuwazuia waasi wa Houthi kuendelea kushambulia meli katika Bahari Nyekundu. Akizungumza kwenye mkutano wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Israel na Austria huko Vienna, Wadephul alisema, tunalaani mashambulizi haya kwa nguvu zote na tunatarajia Irani kutumia ushawishi wake wa Houthi ili kuyakomesha. Aliongeza kuwa hali hiyo inaonyesha umuhimu wa kuwa na makubaliano mapana na Irani, si tu kuhusu mpango wake wa nyuklia bali pia tabia yake ya kikanda. Mashambulizi haya mapya yameibua hofu ya kurejea kwa vita vya meli katika ukanda huo nyeti wa bahari, hali ambayo inaweza kuyumbisha usafirishaji wa kimataifa na kuchochea mzozo mkubwa wa kijeshi Mashariki ya Kati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.